Unapokula chakula waga kinazalisha kalori ambazo hizo kalori wanabidi uzitumie kwa kufanya kazi, kwa kujishughulisha. Sawa, kwa kufikiri lakini pia kwa kufanya kazi. Sasa wewe kama unakula chakula alafu unashinda umekaa kwenye vibanda vya kubeti au hata kwenye simu kila siku unashinda nyumbani unabeti, hii itasababisha unakula chakula lakini zile kalori zinakuwa hazitumiki. Sawa? Sasa hizo kalori zikaa kwenye mwili wako hazitumiki, zitakupelekea uzito mkubwa ambao huu uzito utakupelekea upate ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo wale vijana ambao wanashinda wamekaa, ambao wanashinda wanabeti, wale vijana hawatakiwi kula kabisa. Ili kwa sababu kila chakula kitaletea madhara. Sasa ili wasipate madhara wasile ili wafe kwa wakati.
Bwana. Isevya kama namuona. Kwa aache kubeti vijana, kisukari kinawanyemelea.
Vijana kabisa kabisa, vijana wanapenda kujishughulisha. Unajua mwanadamu anatumia calories ambazo zinazalishwa na chakula kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kujishughulisha, kufanya kazi, kujituma, toke jasho. Lakini jambo la pili kufikiri sana. Mwanadamu anatakiwa ufikiri sana ili kile chakula unachokula kitumike kwa wakati. Sasa wewe kama kazi yako ni kuamkia asubuhi kwenye vibanda vya kubeti, upo kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari na utakufa kabla ya wakati.
Okay.
Naam. Kwa hiyo watu wajitahidi kujishughulisha na kujituma.
Okay. Sawa, umegusia hapo pia, nimesikia ukisema kama mtu na beti basi hakikisha huli.
Kabisa kabisa, kwa sababu hata maandiko, hata maneno ya Mungu pia anasema hivyo hivyo, asifanya kazi asile. Sasa kubeti kule sio kazi. Kama wewe kila siku unaamkia kwenye vibanda, wewe maana hufanyi kazi, hutaki kula kabisa. Kwa sababu kila chakula kile alafu kitakaa ndani ya mwili, hakitotumika, itakupelekea uzito mkubwa, ambao huu uzito mkubwa utakupelekea upate magonjwa kama magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya kiharusi, magonjwa ya moyo na mengine kama hayo.
Okay.
Naam. Kwa hiyo tujitahidi kuzingatia hili ili wawe salama kabisa.
Sawa, tabia nyingine?
Niseme tabia nyingine ambayo inasababisha magonjwa ni kumchukia mtu mliyeachana. Yaani nyinyi vijana mnasema ex wako. Kumchukia mtu ambaye mmeachana au tuseme ex wako inasababisha magonjwa ya moyo. Naam, kabisa kabisa. Kwa sababu unajua mwanadamu yoyote yule ili awe ana afya njema lazima awe kama mtoto. Mtoto mzazi nyumbani, ukimpiga mtoto ndani ya saa moja sasa ashasahau. Yaani ukimpiga mtoto akikosea, hata kama hajakosea, ukimwadhibu ndani ya saa moja ashasahau, anacheka na anakufurahia kabisa mzazi wake, hata kama ushamwadhibu. Sasa hata mtu mzima anatakiwa uwe kama mtoto, usiweke mambo moyoni. Ukiwa na tabia ya kuweka mambo moyoni, ulikuwa labda ulikuwa na mahusiano na mdemu, ukawa na huyu, ukawa na huyu, ukawa na Dr. Levi, alafu baadaye akakuacha. Sasa wewe hayo mambo unaweka moyoni. Sawa, hao watu kuweka moyoni utakosa na furaha na amani. Kwenye maisha ukikosa furaha na amani, magonjwa kwako itakuwa ni sehemu ya mkutano. Yaani magonjwa itakuwa yanakutania kwenye mwili wako kufanya vikao. Kabisa kabisa. Yaani wewe kama wewe una chuki, una visasi, una kisirani ndani ya mwili wako.
Unamchukia ex wako?
Kabisa kabisa. Magonjwa yatakuwa yanafanyia mkutano kwenye yaani ugonjwa utakuja duniani, sehemu ya kukutania ni kwenye mwili wako. Kwa hiyo huwezi kuwa na afya njema. Kwa hiyo ili uwe na afya njema, jitahidi sana usimchukie mtu ambaye mmeachana. Kama mtu amekosea, msamehe. Hiyo ndio namna bora ya kuweza kuishi bila magonjwa, kusaidia uwe na afya njema kabisa, kwa sababu magonjwa mengi sana yanasababishwa na watu kutokuwa na furaha. Na ndio maana kwenye nyumba za ibada unaona wanawake wengi sana wanaanguka na mapepo, kwa sababu wanakuwa wanaweka sana vitu moyoni, wanakuwa na visirani, wanakuwa na visasi na hasira na kadhalika, vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo jitahidi kuwa mtu ambaye unasamehe. Mtu akikosea msamehe. Unapomsamehe mtu aliyokosea, anayepata faida ni wewe ambaye umesamehe, sio yeye. Yaani yeye faida zake ni ndogo sana kuliko wewe usiposamehe. Kwa hiyo ndio maana hata maneno ya Mungu anasema tusamehe sana mara 70, jambo la muhimu sana. Kwa mtu akusamehe huwezi kupata magonjwa kama hayo. Ndio maana hata mimi na uhakika kuishi miaka 120 kwa sababu huwa siweki vitu moyoni.
Oh, unasamehe.
Kwa hiyo kabisa kabisa, hiyo ni kanuni muhimu ambayo ukiwa nayo kwenye maisha yako, magonjwa utasikia kwa wengine. Mtu ambaye ana furaha na amani muda wote hawezi kuugua kabisa ugonjwa wote. Kabisa kabisa. Ndio maana watoto waga waumiumi ovyo ovyo kwa sababu ya kutokuweka vitu moyoni. Kwa hiyo ukizingatia haya itakusaidia uwe na afya njema kabisa kabisa kabisa.
Bwana msikilizaji, inabidi uichukue hiyo. Max zenu huko bwana, msikiane vinyongo wala msichukiane.
Naam.
Dokta amezungumza hapo na athari zake umezisikia hapo. Sawa dokta, tumetazama tatu.
Naam.
Kuna nyingine?
Aha, nipige nyingine. Sasa shida nyingine ambayo inasababisha, tabia nyingine ambayo inasababisha magonjwa haya, sasa kutokujikubali. Najua hii tabia ipo zaidi kwa Waafrika. Waafrika ni watu ambao hawajikubali wala hawajiamini kabisa. Sasa hii hali inakuwa inasababishia matatizo mengi sana ya kiafya. Sasa kwa akina dada. Akina dada wengi wanakuwa labda alikuwa na umbo fulani, labda maisha yamechange au kuna jambo limetokea. Sasa labda alikuwa na umbo fulani ikapotea, alikuwa na mwili fulani ukapotea, sasa inampelekea awe na katika msongo wa mawazo. Ndio maana kuna njia ambayo huwa nawapa wanawake ambao wanataka kutengeneza shape kwa urahisi kabisa.
Hiyo njia gani hiyo? Hebu tusaidie dokta.
Sawa sawa. Sasa mwanamke ambaye anataka kutengeneza shape au kutengeneza umbo lake ile zuri na kuvutia, anatakiwa kula maparachichi. Yaani mwanamke anayekula maparachichi atakuwa na umbo kama la parachichi. Kabisa kabisa. Hii ni sayansi ya zamani sana. Unajua sisi wazee wetu wa zamani walijuaje kwamba chakula fulani kinaliwa au hakiliwi? Au walijuaje? Sababu hii sayansi ya madawa sasa hivi ni sayansi ya kisasa. Lakini wazee wetu wa zamani walijuaje kitu fulani kinatibiwa na kitu fulani? Yaani walijuaje kama akiumwa kichwa atumie kitu fulani, akiumwa mgongo atumie kitu fulani, akiumwa kisukari atumie kitu fulani? Walijuaje? Walikuwa wanatumia sayansi moja ndogo sana. Walikuwa wanaangalia kitu ambacho kinafanana na kiungo chako. Yaani kitu chochote kile ambacho kinafanana na kiungo chako kinatibu hicho kiungo. Kwa mfano, karoti. Ile karoti ukiikata hivi, alafu ukiangalia mzunguko wake hivi jinsi ilivyo, ni kama jicho. Na kweli mtu ambaye anauma macho, mtu ambaye ana shida yote ya macho, akisaga juisi ya karoti, akawa anakunywa juisi ya karoti asubuhi, mchana, jioni glasi moja, ndani ya siku 15 anapona magonjwa ya macho. Kwa sababu lile karoti kama inavyofanana na jicho. Sasa hata wanawake ambao wanakula maparachichi wanakuwa na shepu kama la parachichi. Hii ni sayansi ndogo sana ambayo watu wazee wetu waliitumia, na ukitumia mwanamke itakusaidia.
Kwa haina haja ya kwenda kufanya surgery.
Sasa hii haina gharama kabisa. Ni nzuri kabisa, lakini ukiwa unaitumia hii sasa zingatia usikae na njaa. Maana ukikaa na njaa mwili utaanza kutumia yale mafuta sasa. Au usikae na kiu pia. Kwa hiyo wanawake ambao wanataka kutengeneza shepu, kula maparachichi ya kutosha kwa wingi sana, utakuwa na shepu kadri utakavyo wewe mwenyewe.
Tunda gani lingine linafanana na kiungo cha mwili?
Tunda lingine ambalo linafanya kiungo cha mwili, nyanya. Ukiikata nyanya hivi ukaiangalia kipande chake hivi, alafu ukaangalia na moyo. Angalia moyo jinsi ulivyo. Ukikatwa, yani kwa mfano angalia hizo picha ambazo nusu moyo ukiwa nusu. Uangalie jinsi ulivyo kwa ndani. Alafu kata na nyanya, alafu angalia na nyanya jinsi ilivyo.
Uko ukiuma moyo?
Ukiona unauma moyo, kunywa juisi ya nyanya asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa mwezi mmoja hadi miezi miwili unapona magonjwa ya moyo. Hii ni sayansi ndogo sana ambayo ilikuwa inatumika miaka ya zamani, wazee wetu walitumia kutibia magonjwa mbalimbali kabisa. Hata kama uko sehemu unaumwa wewe, hujui utibu, labda mazingira uliyoko, labda huwezi kupata huduma za afya kwa wakati. Angalia tu kiungo, angalia unauma kiungo gani. Alafu angalia kitu kinachofanana na hicho kiungo, tumia utapona kabisa. Hata ndizi pia. Hata ndizi pia. So unaona ndizi inavyofanana na kile kiungo Unachokifikia wewe. Na kweli ndizi inatibu hicho kiungo, inatibu haya matatizo ya nguvu za kiume. Mtu mwana shida na matatizo ya nguvu za kiume, kula ndizi tu kwa siku 10.
Okay, tuwe wazi. Ndizi inafanana na kiungo gani cha mwili?
Sasa nafikiri bwana Mdee atatusaidia kuelezea vizuri.
Kwa watu bana
Ndizi inatibu.
Kabisa kabisa, mtu ambaye ana shida yoyote ya upungufu wa nguvu za kiume.
Kama hicho kiungo hakina nguvu,
Yaani shida, yaani kama wewe shida yoyote ya nguvu za kiume, hiyo imesababishwa na magonjwa, labda una pressure, labda una kisukari, una magonjwa yoyote yale, kula ndizi peke yake. Kula ndizi tu peke yake na maji ya kutosha kwa muda wa siku 10. Utakuwa vizuri kabisa. Hii ni kwa ugonjwa wote.
kwa sababu ndizi inafanana na kile kiungo.
Kabisa kabisa. Hata tango pia inatibia pia hayo matatizo. Kabisa kabisa. Hii ni sayansi ambayo ilikuwa inatumika sana miaka ya zamani, ni sayansi ambayo ni yake. Ni nyepesi sana.
Hata tango.
Hata tango kabisa. Mtu ambaye ana matatizo hayo,
Yesi akapanda bei kuanzia leo. Ndizi na tango.
Ndizi na tango. Naomba urudie, ukiwa na tatizo la nguvu za kiume tumia vitu gani?
ukiwa na tatizo la nguvu za kiume, kula ndizi.
Na nini?
Ndizi peke yake kwa muda wa siku 10 na maji ya kutosha. Hiyo shida inakwisha kabisa kwa sababu ndizi inafana hicho kiungo.
Pamoja na nini kingine?
Na tango pia kama una changamoto za nguvu za kiume, katakata matango ya kutosha, kula asubuhi, kula mchana, kula jioni kwa muda wa wiki moja, unakuwa sawa kabisa.
Epo.
Sasa maepo, unapoongea kwenye maepo, kuna ambayo yanatoka Afrika Kusini haya. Haya hayafai haya kwa sababu mbegu zake pia ni zile mbegu ambazo ni za kisasa zile, ambazo sio salama kwa afya ya binadamu. Lakini pia yale yanakuwa yanachoma masindano ya uhifadhi, ambayo haya masindano haya madawa sio mazuri kwa afya yako. Kwa hiyo yale maepo ya Afrika Kusini yale usitumie kabisa.
Yapi mazuri?
Mazuri yani ili ule tunda likuletea manufaa, inabidi liwe tunda ambalo linalimwa katika nchi yako na katika hali ya hewa unayoishi.
Okay.
Kwa hiyo yale yanalimwa Afrika Kusini hatujui hata kwanza hali ya hewa ya kule ni tofauti na ya huku. Lakini pia hatujui ni ya msimu gani, ya msimu gani. Kwa sababu kwenye matunda unatakiwa ule tunda la msimu. Hautakiwi kula matunda ambayo sio ya msimu kabisa. Hii tunda na
Nazi. Nazi sio ya msimu.
sasa kuna matunda ambayo hayana msimu. Haya ambayo kwenye msimu wote yapo. Hayo kula hayana shida. Ambayo hayana msimu maalum, muda wote yapo, yale hayana shida. Lakini haya mengine ya msimu haya kula kwenye msimu. Kwanza unapokula matunda ya msimu unapata faida nyingi sana. Faida kwanza ni hata bei pia inakuwa chini. Tunda likiwa kwenye msimu bei yake inakuwa rahisi sana. Lakini kama sio la msimu bei inakuwa kubwa, lakini pia manufaa yake ni madogo sana. Kwa hiyo usitumie. Lakini pia hali ya hewa ya kule sisi hatujui iko vipi.
Asante.
Hali ya hewa ya kusini kule anakolima hatujui mazingira gani. Sawa, hatujui kama hali ya joto ya kule na huku ni sawa sawa. Kwa hiyo haisio salama kwa afya yako.
Lakini pia madawa ya utunzaji haya hayafai kabisa. Ndio maana tunasema watu waache kula vyakula vya supermarket. Hivi vyakula unakuta chakula kimekaa kwenye banda pale miezi mitatu, miaka miwili, miaka minne. Unaacha kununua kitu safi kabisa sokoni, ukamuungisha mama yako na dada yako pale, unakununua vitu vya supermarket. Wewe ni hauko sawa.
Asante.
Matikiti yanafanana na kiungo gani cha mwili?
Sasa upande wa matikiti, sasa unajua kwa tikiti ukiliangalia kama vile kichwa Si sawa?
Matikiti kudondoka.
Sasa kama unaumwa, kama unasumbua maumivu ya kichwa, kuna matikiti ya kutosha.
Okay.
Kabisa kabisa. Kwa sababu naam, kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kwa sababu tikiti unajua tikiti ina maji mengi sana ya kutosha. Na mtu yeyote yule akiwa anaumwa kichwa, akinywa maji ya kutosha, alafu akaa sehemu ambayo inapata hewa ya kutosha. Sawa? Kichwa kinapona. Sasa hata tikiti pia ambavyo lile lilivyo, ukiwa unaumwa, ukila matikiti, kwanza utapata maji ya kutosha ndani ya mwili, lakini pia yale matikiti mwili unakuwa hutumii nguvu kubwa kuyamengenya. Yamengenya kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo mwili unapata maji mengi sana kwa wakati mmoja huku yakipata virutubisho. Kwa hiyo lakini unapokula matikiti haya, jitahidi ule mbegu. Kila tunda unalokula unatakiwa ule na mbegu zake. Tunda lolote unalokula unatakiwa ule mbegu zake pia. Kwa sababu kwenye matunda ambacho kina faida zaidi waga ni mbegu kuliko hata
Kwa parachichi nalo ule mbegu yake
mbegu. Ile mbegu inatibu pressure unajua vizuri kabisa. Lakini sasa ile mbegu naam, ile mbegu ukishanunua parachichi, sasa isiwe mbegu za kuokota, maana sasa wabongo anaenda kwenye majalalani mle anaokota yale sasa yale hayafai.
unaisaga.
Natakiwa ununue parachichi ambayo ni zima. Kama unataka kutumia kama mbegu, tumia ile mbegu. Chukua parachichi ambayo ni zima. Ile parachichi ambayo ni zima, chukua ile mbegu yake, toa lile karatasi la juu, isage kwenye blender au itwange, pata ule unga wake. Unakuwa unaweka tu kwenye mboga. Huwezi kupata magonjwa kabisa. Ile nayo inatibu magonjwa mengi sana. Magonjwa haya kama si pressure, si magonjwa ya moyo haya. Hii imekuwa ni dawa ambayo inafanya kazi vizuri kabisa. Unatia kwenye mboga, kwenye nini, inasaidia kabisa kwa ufanisi mkubwa sana. So kwa mfano hata machungwa haya. Watu wa Dar es Salaam wananunua chungwa na anakunywa ule mchuzi afu mwingine anatupa. Sasa kwenye chungwa ambacho kina faida kuliko vyote ni mbegu zake. Ndio maana ukiwa na malaria, ile malaria sugu kabisa ile. Ukawa unakula mbegu za chungwa zile, tatu asubuhi, tatu mchana, tatu jioni zile. Unapona malaria ndani ya siku 5.
Mbegu kama zilivyo.
Sasa ile mbegu unaimenya ile. Ile mbegu ile ukiacha hivi vile, ukimeza vile vile, ile kiganda cha juu mwili unaweza kupata shida ukimengenya kile. Sasa unachotakiwa kufanya, unaimenya ile mbegu. Unameza zile punje za ndani kabisa. Kuna ndani ya ile mbegu ya chungwa ukimenya mle ndani, kuna vipunje fulani hivi vyeupe. Sasa vile vipunje ndivyo unavyomeza. Unatakiwa umeze vipunje vitatu asubuhi, mchana, jioni. Kama una malaria aina yoyote ile, kuna watu ambao wana malaria ambayo inajirudia kila siku kila siku. Wanatumia madawa ya malaria inajirudia. Fuata utaratibu huu. Kula mbegu za machungwa asubuhi, mchana, jioni kwa muda wa siku 5. Malaria aina yoyote haiwezi kujirudia tena.
Bana, kumbe parachichi inaongeza shape. Mwalimu Monica itabidi tumwambie aanze kula maparachichi.
Ya msaidia au ina shape ya parachichi. Bwana daktari umetisha sana. Kuna tabia nyingine?
Tabia ziko nyingi sana ambazo zinasababisha haya matatizo au haya magonjwa. Unajua kama tunavyofahamu kwamba kila ugonjwa ambao mtu anao unasababishwa na kufanya mambo fulani au kutokufanya mambo fulani, ambayo haya mambo unapoyafanya yakusababishia ugonjwa au usipoyafanya pia inakupelekea magonjwa. Maana kwa mfano kila siku kuna watu ambao tunawashauri kila siku wanywe maji, lakini hautaki kunywa maji. Kuna kwenye maji hapa mtu asikize vizuri. Maji ukinywa mengi yanaharibu figo. Yaani kunywa maji mengi yanaharibu figo. Lakini pia usipokunywa maji pia utapata shida ya figo. Kwa sababu figo, kazi kubwa ya figo ambayo inafanya ni kubalance, yaani kuhakikisha kila kitu kinakaa katika uwiano sawa ndani ya mwili. Hiyo ndio kazi kubwa ya figo. Na katika kufanya hizo kazi, figo huwa inatumia maji. Kama wewe haunywi maji ya kutosha, lazima upate matatizo ya figo, sasa mawe ya kwenye figo. Unaposikia mawe ya kwenye figo, kwamba mtu ana mawe kwenye figo, sio kwamba eti ni jiwe kama lile la kujengea barabara au la kujengea nyumba. Ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo umekula halafu hujanywa maji. Kwa hiyo katika figo katika kufanya kazi yake, vile vidude vile imeshindwa kuviondoa kwa sababu figo imekosa maji. Inapelekea matatizo ya nini? Ya figo. Sasa unapokunywa maji mengi pia, unapokunywa maji mengi unaipa kazi kubwa sana mwili wako unaupa kazi kubwa kuanza kuyaondoa yale maji. Kwa hiyo hii hali itakupelekea itachosha figo zako, lakini pia itachosha mwili wako. Ndio maana kama unakunywa maji mengi, yaani ukinywa maji mengi hapa mkupuo, baada ya muda utajisikia uko hoi kabisa, usio unakosa nguvu, unaishiwa nguvu. Kwa kuwa mwili unakuwa unatumia nguvu kubwa kuyaondoa yale maji Lakini pia kujitahidi figo yako na kujitahidi pia na yenyewe kubalance yale maji. Kwa hiyo inaweza kupelekea matatizo ya figo. Sasa mtu anywe maji wakati gani? Unatakiwa unywe maji pale mwili wako unapokuambia unahitaji maji. Kikubwa cha kuzingatia, usikae na kiu kwa muda mrefu.
Okay.
Usikae na kiu kabisa. Kwa sababu kukaa na kiu itakusababishia matatizo. Lakini usi hata kama ni maji unakunywa, usinywe yale maji kwa mfano lita moja unakunywa yote lita moja lita mbili. Sio salama. Kama ni maji basi kunywa kidogo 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 kidogo. Sawa? Hii itakusaidia usikojoe sana. Kuna watu wengine ukimwambia anywe maji anasema anaogopa atakujua mara nyingi sana. Lakini kuna njia ambayo unaweza kuitumia ukanywa maji na usipate hii shida. Kama upo kazini, upo sehemu yoyote ile, chukua kifaa, weka maji yako mle, halafu yale maji kunywa hata funda tatu kwa baada ya dakika 15. Yaani namna rahisi kabisa. Yale maji utakunywa maji mengi, lakini pia katika namna sahihi, lakini pia haitokusumbua kukojoa mara kwa mara. Kwa hiyo ukizingatia itakusaidia, utakuwa na afya njema kabisa.
Okay. Tupo kwenye kipindi cha mfungo.
Naam.
Wakristo wanafunga Kwaresma, wanaume, si wanaume, Waislamu pia wanafunga Kwaresma, nani, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Sawa.
Kuna faida za kufunga, inatusaidia.
Kufunga ina faida kubwa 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 sana sana sana. Lakini mimi kwa ushauri, sitaki kuingilia, sitaki kutaja dini ya mtu wala sitaki kuingilia imani ya mtu yoyote, ila sasa natoa ushauri wangu binafsi. Kufunga ni vizuri sana, lakini usifunge alafu ukakosa kunywa maji. Yaani unapofunga alafu usinywe maji ni jambo ambalo ni hatari sana kwa afya yako. Sasa wale watu ambao waga nafunga kwenye hii miezi, ukafunga huu mwezi alafu ukawa unakunywa maji, kama una ugonjwa wowote ule, baada ya mfungo kuisha, ugonjwa wako unakuwa umepona. Yaani kama una ugonjwa wowote, unafunga alafu unakunywa maji, ugonjwa aina yoyote ule unakuisha, unaondoka ndani ya mwili wako. Tunapomwambia mtu afunge tunamaanisha nini? Unapoambiwa ufunge au usile, ni kwamba unaupunguzia kazi mwili wako wa kumeng'enya chakula, ili mwili wako utumie ile akiba ambayo iko ndani ya mwili wako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unapoambiwa ufunge ni kwamba unausafisha mwili wako. Yaani ukikaa bila kula alafu unakunywa maji, unaupa nafasi mwili wako kujisafisha wenyewe, kuondoa zile takataka, kuondoa vile vitu ambavyo havitakiwi, kwa sababu magonjwa mengi sana siku hizi yanasababishwa na watu wengi kuwa na sumu nyingi mwilini. Sumu ambazo zinasababishwa labda na vyakula ambavyo tunakula sasa hivi viwandani mara nyingi sana hivi, kwa sababu vyakula vyovyote vile ambavyo mwanadamu ameweka akili yake pale, hivi vyakula vinakuwa sio salama kwa afya yako. Yaani kitu chochote kile, hata kama ni cha asili, mwanadamu akishakiwekea akili yake pale, akakitengeneza, akakifanya 1 2 3, kinakuwa tena sio salama kwa afya yako. Kwa hiyo kufunga ni salama sana, kufunga ni jambo zuri sana, lakini kwenye kunywa maji hapa, watu wajitahidi kunywa maji kabisa, kwa sababu maji yana faida kubwa sana.
Okay.
70% ya maji ya mwili wako ni maji, 94% ya damu yako ni maji. Sasa wewe kama unywi maji, na maana damu yako itakuwa ipo katika viwango ambavyo vinatakiwa.
Okay.
Sasa kumbuka, damu ni kitu cha muhimu sana ndani ya mwili wako. Sasa kama damu yako inakuwa ina maji ya kutosha, itakuwa sio salama kwa afya yako. Watu wajitahidi kidogo angalau kunywa maji ni muhimu sana kabisa. Jambo la lazima. Kunywa maji sio jambo la hiari, jambo la lazima. Ni bora hata usile, lakini unywe maji. Ni salama kabisa.
So, Dokta, tunahitimishaje hili, lakini pia mawasiliano yako?
Sawa sawa. Kwa kuhitimisha ni kwamba kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako mwenyewe. Unaweza kaamua uishi bila magonjwa au uishi kwa magonjwa. Unaweza kaamua mwenyewe, ni maamuzi yako mwenyewe.
Okay.
Sasa kwa mawasiliano, upande wa Instagram ni Dr Greyson Babishomba. Ile Greyson ni DRGREYSON, yani Greyson Babishomba. Lakini pia YouTube pia ukiandika hivyo hivyo Greyson Babishomba, unaweza kupata pia maarifa hapo. Lakini namba ya simu ni sasa hii namba ni ya WhatsApp, 0628821242, 0628821242. Kuishi bila magonjwa ni maamuzi yako.
Okay.